Serikali ya kaunti ya Machakos imetenga shilingi milioni 250 za ukuzaji wa viwanda na kuboresha masoko ya bidhaa katika kaunti ya Machakos na nje ya nchi. Masuala haya yalijadiliwa kwa kina katika kituo cha mkutano cha kimataifa cha Machakos kwa mwongozo wa gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti. Mwanahabari wetu Mercy Njoki alikuwepo, hapa taarifa yake.
Machakos ikiwa mojawapo ya kaunti zilizo na ukuaji wa kiwango cha juu, gavana wa kaunti hii Wavinya Ndeti aliandaa mkutano wa wawekezaji kujadili mikakati ya miradi ya maendeleo ya kaunti. Alisema kuwa ukaribu wa kaunti na jiji kuu la Nairobi utavutia wawekezaji katika viwanda na kuboresha miundo msingi.
The presence of key flagship projects, including the Export Processing Zone in Athi River and the Key Leather Park in Kinanie, Athi River, as well as Konza Technopolis in Konza, established the county as the preferred hub for industrial investment and innovation development.
Waziri wa Biashara, Ubunifu na Uwekezaji Rebecca Miano alipongeza kaunti ya Machakos kwa utawala bora na akapendekeza wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza pakubwa katika kaunti hiyo.
We are putting together interventions that will promote critical sectors, especially in the agriculture sector. We look forward to partnering and collaborating with the County of Machakos to establish a Karibu Center business support center in this region.
Kwa upande mwingine, naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi aliomba wawekezaji kuwapa wakazi wa eneo hilo kipaumbele katika ugawaji wa nafasi za kazi kama njia ya kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira. Mercy Njoki, Runinga ya Citizen.